Vurugu, lakini hakuna mtu anawashika. Sisi swali letu, bwana commissioner, kwani kuna watu Kirinyaga wako wakubwa kushinda sheria? Eh? Kwa sababu hii mtindo ikiwachwa iendelee, siasa ikifika hamtawezana nayo, na mkitusukuma zaidi, tukiona hamshikilii upande wenu, wakikuwa na jeshi, hata mimi nitatafuta yangu, kwa sababu siasa sisi hatukuletewa viti kwa nyumba. Siasa tulitoka nje kutafuta viti kwa wananchi, na tukiona tumenyamaza, tumepeana heshima, si uoga, na si hata sisi hatuwezi kulipa watu, ni heshima ambayo tuko nayo kwa sheria. Kwa hivyo tunakuomba bwana commissioner, wewe na serikali kuu, shikilia upande wako, na ninasema hivi katika hadharani, mbele ya kamera, kwa sababu tukisukumwa sana hatutakuwa na lingine, bali tuchukue sheria sisi kwa mkono wetu. Wakitafuta jeshi tutafute yetu, tung'ang'ane kwa kiwanja bwana. Hivyo ndo tutaenda bwana, kwa sababu kila siku kila siku tunasukuma, lakini mtu anavumilia mpaka mahali unashindwa kuvumilia. Unasema sasa, kwa sababu watu wanaanza kufikiria huku Kirinyaga hakuna watu wanasupport serikali, kwa sababu nikienda mahali kuna watu 20 wamelipwa waseme makelele, nikienda mahali mimi natulia. Sisi tumesema bwana commissioner, tafadhali tunakuomba wewe kwa upande wako apply the law. Sisi tunakuheshimu, ndio kwa sababu umeona hatujafanya lolote, lakini tumesukumwa na hatutaki ipite mahali imefika, kwa sababu hapo imefika hata heshima ya mkubwa unaona imeanza kukosa kwa watu, kwa sababu watu wanakukosea heshima kila mahali. Togwetekera andu ma Kirinyaga, togwetekera. Juzi bwana commissioner, tulikuwa na wageni Kirinyaga, watu wa viongozi wa Kirinyaga wakaleta watu waanze makelele. Kenya yote sasa inaanza kusema ati ground Mount Kenya imeshift kwa sababu ya hiyo makelele. Kama tungekuwa tumeshikilia hiyo maneno ya makelele, hiyo narrative haingekuweko huku.